Andika askofu wa Dayosisi ya Karagwe Dr. Kalikawe Lwakalinda Bagonza kupitia mtandao wa Facebook ameandika: Mizengwe, mizengwe, mizengwe. Msimu wa mizengwe umewadia. Mizengwe na fitna havikuja na ujio wa vyama vingi. Hata wakati wa baba wa taifa wapo waliojaribu kuanzisha mizengwe na fitna za kisiasa. Tofauti ya wakati ule na huu wetu ni moja tu. Wakati wa baba wa taifa, mizengwe na fitna ilianzishwa na wapambe na makada bila kumuhusisha yeye au vikao vya chama. Yeye alipoigundua alikemea na kuikomesha. Wakati fulani alimwajibisha kada wake kipenzi hayati Sozigwa alipogundua kuwa anawashinikiza watu kuchangia harambee ya ujenzi wa kanisa fulani huko Dodoma kwa kisingizio cha kumuunga mkono baba wa taifa. Siku hizi wapanga fitna mizengwe wanadiriki ama kuwahusisha wakuu wa mihimili au wanaanzisha mizengwe na fitna na hawajibishwi. Mizengwe na fitna hizo vinawachonganisha wakuu wetu na wananchi au hata kuwachafua kwa kuaminisha umma kuwa wakuu ndio wamewatuma hao wafanya mizengwe na fitna. Natamani niseme haya. Imewapasa wakuu wetu na wote wenye dhamana na vyombo vya utoaji haki kukemea mizengwe na fitna kwa namna ambayo haiachi mashaka kuwa wanahusika na mizengwe hiyo. Mtu akiwatazama usoni ajue kuwa wanamaanisha wanachokikemea. Hii ni kwa sababu baadhi ya mizengwe na fitna ina sura ya kijinai, mingine inavunja katiba, inakanyaga haki za binadamu na mingine inapunguza viwango vya kimaadili. Kibaya zaidi, baadhi ya mizengwe na fitna vinafanyika ndani ya vyombo vyenye utakatifu wa taifa letu. Katika kukemea na kujitenga na mizengwe hiyo, baba wa taifa daima alizingatia mambo matano. Moja, Ikulu ni mahali patakatifu. Utakatifu wa Ikulu haukutokana na utakatifu wa baba wa taifa, bali msimamo wa wazi kuwa yeyote aitumikiaye Ikulu na aendaye Ikulu atatenda na kutendewa haki, si pungufu ya haki. Kwa muda mrefu na kwa nyakati tofauti, wakati wa Mwalimu, Mzee Timothy Apio na John Rupia walikuwa kama makuhani wa madhabahu ya Ikulu. Chochote kinyonge na kisicho na nuru hakikuhusishwa na Ikulu. Waliofuata waliiga mfano huu, wasipokuwa uangalifu ulipungua katika uteuzi wa makuhani. 2. Chama kilikuwa kisafi kuliko serikali, na Mwalimu alilalamika mara nyingi kuwa matendo ya serikali yalikuwa yanakichafua chama. Msimamo wa kutenganisha chama na serikali ulilenga kukifanya chama kuwa mfano na kielelezo kwa serikali. Kivukoni JKT na madarasa ya itikadi vililenga kutatua kasoro hiyo. Ndoa hii kati ya serikali na chama haikuwahi kuwa baraka kwa nchi. Tatu, pamoja na uwepo wa washauri wa rais, Mwalimu alipata ushauri wake wa msingi kutoka kwa watu wa kawaida bila watu hao kuandaliwa na yeyote. Aliwauliza wapishi, wafagiaji, wakulima shambani, wacheza bao, madereva, wanafunzi na waumini wa kawaida kanisani Butiama ikiwa waliuelewa ujamaa na Azimio la Arusha. Hekima ya kweli natural imejaa ndani ya watu wa kawaida, na ndio maana Mungu ameumba wengi mno. Tujilinde na washauri waliosomea ushauri. 4. Mwalimu aliwasikiliza washauri wake rasmi kwa kila sekta bila yeye kuwashauri. Wakati mwingine alifanya kama utani na kukaa na kuwaita waje kumshauri, na aliwasikiliza na kuuliza maswali magumu baada ya kuwasikiliza. Matokeo yake washauri wake walilazimika kuandika ripoti zao na kumpa mapema azisome. Alizisoma na kuzichafua kwa kalamu ili kuonyesha alipokuwa na mashaka. 5. Kwa sababu za kihistoria, Mwalimu aliona maadui wengi nje kuliko ndani. Maadui wa nje aliona ni mabeberu na mabepari. Maadui wa ndani aliona ni viongozi au vibaraka. Alitumia muda mwingi na timu ya mambo ya nje kutafakari matishio ya nje kuliko ya ndani. Hii ilimsaidia kuwatania Watanzania aliowaita Swahili, ambao aliona wanasumbuliwa zaidi na ushamba, ujinga, maradhi na umaskini. Sikumbuki wakati wote Mwalimu alipoona wananchi ni tatizo na kuwatungia sheria ya kuwadhibiti. Aliwakomalia viongozi ambao daima Aliona anataka kutumia ujinga wa wananchi ili kuwanyonya na kuwakandamiza. Kutokana na misimamo hii ya Mwalimu, yafuatayo yalitokea. 1. Kuna watu walikufa wakaandika wosia na kuacha urithi wa mali zao kwa serikali au kwa chama tawala. Serikali na chama vilikuwa na hadhi sawa na dini. 2. Watu waliwekeza mali zao serikalini na kwenye chama. Watu walilaza magari yao kwenye viwanja na ofisi za TANU au CCM kuliko kuyalaza kanisani au misikitini. 3. Watu walipeleka mashauri yao TANU au CCM kuliko kuyapeleka mahakamani. 4. Kadi ya TANU au CCM ilikuwa na uzito pengine kuliko pasipoti au cheti cha taaluma. 5. Tulifuta ujinga kitaifa tukiwa na chuo kikuu kimoja, lakini hivi sasa tuna vyuo vikuu zaidi ya 50, ila tuna wajinga wengi. Ukiwa na wazee kama mimi tuna kumbukumbu nyingi hizi kuliko kuota ndoto za kesho. Ujue kuwa tuna jambo lisilo sawa. Ujue kuwa kuna jambo lisilo sawa. Kutukanwa ni halali yangu, maana nimepitwa na wakati. Nikiitwa mzee mzima ovyo itakuwa nimependelewa. Wenye matusi mapya karibuni mtukane. Muda wa fomu umeisha, tuanze mizengwe. Askofu Bagonza ameambatanisha na taarifa iliyochapishwa kwenye Jamvi la Habari gazeti, ikiwa inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, alafu ukiwa na kichwa cha habari kikiandika ameng'atuka kihistoria, lakini chini yake kuna picha hii ambayo ilichorwa na mchora katuni wa DW Said Michael akiwa anaonyesha ndani ya bunge pakiwa na watu kadha wa kadha. Naona vibonzo vya watu wanaendana na kina Tundu Lissu na wengineo, mmoja akiandika Tegeta escrow, mwingine kuna wizi, mwingine katibu na katiba na kifungu cha sheria, mwingine anasema sheria ichukue mkondo, alafu mwingine anasema mwongozo. Ilikuwa ni bunge ambalo lilikuwa linaongozwa na Spika Anne Makinda, bila shaka ndo lilikuwa lina watu hawa. Alafu chini kuna kibonzo kinachoonyesha Mwijaku, Baba Levo pamoja na Mkojani. Baba Levo akisema hapa Tanzania lijengwe sanamu la Diamond, Mwijaku akisema huyo hana lolote labda useme Alikiba, huku Mkojani akisema ng'ombe nyie, badala tutafute waganga wazindike nchi, mambo yenu bulubulu. Hapa nadhani ni wakati ambapo watu wameshachukua fomu, kipredict ni bunge litakalokuja litakuwaje. Alafu chini kuna picha ya hayati baba wa taifa na andiko ambalo lilitolewa na Ole Ngurumwa Onesmo, mratibu wa kitaifa mtandao tetezi wa haki za binadamu THRDC.